Kiumbe ambaye ameumbwa kutokana na udongo uliokauka ambao asili yake ni tope lililovunda. Siwezi kumsujudia kiumbe kama huyo. Ndiyo pale tuliposema awali amesahau, yani kakumbuka moja kasahau itibari tatu. Yeye amekumbuka nini? Unsuria. Kakumbuka unsuria. Yeye kaangalia ile asili ya mwanadamu, mchanga mchanga, tope linanuka na nini limevunda, kaangalia. Sasa kiumbe kama hiki mimi nasujudu vipi? Kasahau kuna mazingatio na nukta tatu za kuziangalia nyingine. Yeye kabaki na moja. Tamassaka bilwahida wa taraka thalathata. Kaacha kuzingatia nini? I'tibaru alfa'il. I'tibaru man? Alfa'il. Huyo unayemuona hivyo, aliyefanya hivyo ni nani? Angemzingatia aliyemuumba asingemdhalilisha mwanadamu. Allahu alladhi khalaqahu wa sharrafahu wa karrama. Mpaka katika aya nyingine Allah anasema kama sikosei, katika Araf, kwa nini wewe unagoma kumsujudia yule ambaye nimemuumba na kumtengeneza kwa mikono yangu? Lam yatafakkar an i'tibari al-ula. I'tibaru fa'il, nani kafanya? Watani i'tibaru sura, kasahau. Sawa ametokana na mchanga, udongo ukavunda, walakin Allah subhanahu wa ta'ala ba'da taswirihi nafakha fihi min ruhi, kaweka kitu kingine, shay'un ilahi, kitu ambacho la ya'lamuhu illa Allah. Kasahau itibari hii. Mungu alimpa na roho, usiuangalie mchanga tu, kuna kitu kinaitwa roho, kapewa huyo. Wa i'tibaru salis wal akhir, i'tibaru ghaya. Kasahau lengo la kuletwa mwanadamu. Lima khuliqa al-insan, mwanadamu ameumbwa apate kuja kuwa ndio kiongozi wa Mwenyezi Mungu, mwakilishi wa uendeshaji wa dunia, anatumwa na kukabidhiwa majukumu na Allah, fa innahu khalifatullahi fil ardh. Kamvunjia adabu kiongozi mkubwa. Nasiya thalathata wa akhadha al-ula. Siwezi kumsujudia yule ambaye wewe umemuumba kutokana na dongo kavu linalotokana na tope lililotagayari, lililovunda, lililokuwa jeusi. Qala, Mungu akamwambia fakhruj minha fa innaka rajim, toka hapo, hakika wewe ni mwenye kulaaniwa, hakika wewe ni mwenye kufukuzwa. Minha aina tauduha, utakavyoifanya inakubali. Fakhruju minha, fakhruju min zumrati almalaika, fakhruju minha, toka katika kundi la malaika, toka. Fakhruju minha, fakhruj minha, fakhruj minas samaa, fakhruju minha, fakhruj min rahmati. Minha, toka. Kwa nini? Fahuna jumla ta'liliya. Kwa nini nakufukuza? Fa innaka rajim, wewe umeshalaaniwa. Mal'unun matrudun min rahmati, anafukuzwa Ibilisi. Wa inna alayka la'nata ila yaumiddin. Na muda umekimbia, kuna raha kidogo hapo mbele. Wa inna alayka la'nata wa inna la'nata alayk. Wa taqdimu shibhi jumla liifadati takhsis, wal aslu wa inna la'nata alayk, walakin Allah qala le wa inna alayka la'nata litakhsis. Na hakika Ikwako laana hasa, ikwako imeshakufika. Wa inna alaika, na hakika imeshakufika laana hasa. Ila yaumiddin, fihi maqal, fihi maqal, fihi kalamun ila yaumiddin, lintihai alghaya ila. Maswali yakaja, ikiwa fa inna alaika la'nata ila yaumiddin, hakika imeshakufika laana weye mpaka siku ya Kiyama. Je, ikishafika siku ya Kiyama Ibilisi hatakuwa na laana tena, kasameheka kwa sababu ni ila, kuashiria mwisho wa laana. La, inna alaika la'nata ila libayani taqati albashariya awalan, kwa sababu ndiyo mwisho wa uwezo aliyopewa mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhtiyari linsania, na maamuzi ya kibinadamu. Kishafika huko tena, tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili wanasema hadhihi ila tadullu ila alfursati allati utihat ilayhi lilistighfar. Hii ila inaashiria utaachwa mpaka siku hiyo, ila yaumi yub'athun, si hivyo? Ila yaumi din, mpaka siku ya Kiyama. Maana yake ni kwamba anapewa muda wa kurudi na kujilaumu, kufanya toba. Kwa hiyo ila tadullu ila al-imhali, anapewa nafasi kama mtu ambaye kasimamishwa kazi na bosi na kusimamisha miezi 6. Ina maana ndani ya miezi 6 inawezekana ukajirudi ukaenda kwa bosi kuanguka. Sasa wewe unamwambia bosi, kwa kuwa mimi umenisimamisha kazi, nakwambiaje, nitawaharibu wafanyakazi wako wote, watakuwa wezi kama mimi. Ndicho alichokifanya Ibilisi. Badala ya kuomba radhi anasema sawa, poa, fresh tu, lakini hawa na mimi navuruga. Ya subhana. Qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Rabbi rabbi. Fa iblisu ya'du rabbi yad'u ya rabbi. Hal kana yatawaqa bil ijaba wala? Rabbi alikuwa anatarajiwa kujibiwa mpaka anaomba dua. Kama alikuwa na akili ya kupokelewa dua, kwa nini asingefikiria akaomba kwa Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kile alichofanya? Akamwambia Mwenyezi Mungu, shaitani sawarat li nafsi, sawara li shaitan. Kwa nini asingesema kama alivyosema Adam alayhi salatu wassalam? Naye si alikosea, alifukuzwa. Ibilisi na nabii baba yetu Nabii Adam alifanyaje? Alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman, kaendelea kule nini, fa in lam taghfirli wa tarhamni la akunanna min alkhasirin. Aliomba yeye, mbona hakuomba? Dalilun ala qimati kibrihi wa inadihi, alikuwa na kibri kubwa sana. Fakibruhu a'mahu, fakibruhu ghasha qalba. Kibri, kibri mabwana, kibri. Angalia kiburi cha shaitani, kiburi cha Iblis. Badala ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kwanza analikoroga, anasema ewe Mola wangu, si ushanifukuza? Fa andhirni, sawa sawa, Fa andhirni ila yaumi yub'athun. Angalia anapotaka yeye sasa. Somo jipya linakuja, somo jipya, niache ache mpaka siku watakayofufuliwa wanadamu. Fakaannahu yuridu alla yamut, ila andhirni ila yaumi yub'athun, kana kwamba Ibilisi anaomba asife. Wa hadha muharun, fallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi qala kullu man 'alayha fanin, Kila aliyekuwa katika mgongo wa ardhi lazima atakufa, lakini Ibilisi anaomba asife. Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Kwa sababu ikifika siku ya kiyama hakuna tena kufa. Mungu nakuomba niache mpaka siku atakayofufuliwa. Ina maana hataki kufa. Naam. Ajaba Allahu duaa walakin lisa kama arad wa innama kama shaa Allah. Mwenyezi Mungu kapokea dua ya Ibilisi, lakini hakuipokea kama alivyotaka Ibilisi, bali kaipokea dua ya Ibilisi kama alivyotaka mwenyewe Mungu. Angalia maneno hayo. Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mwenyezi Mungu nibakize mpaka siku ambayo wanadamu na majini watakapofufuliwa. Mungu anamwambiaje? Qala fa innaka minal munzirin. Ondoa shaka, nimepokea, wewe ni katika wale watu ambao watabakizwa, lakini sio mpaka siku ya kiyama. Ila yaumi, ila nini? Ila yaumi alwaqti alma'lum. Utabakizwa, lakini sio mpaka kiyama. Hii ni ishara ukimwomba Mwenyezi Mungu anakupa, ila Mwenyezi Mungu katika sifa zake hakupi kama, si lazima akupe kama unavyotaka, si lazima. Anaweza akakupa kama unavyotaka na anaweza akakupa kama anavyotaka yeye. Unaweza ukaomba nyumba moja akakupa nyumba 10. Anatoa anavyotaka. Wama tashauna illa ay. Na hapa Ibilisi kaomba abakizwe mpaka siku ya kufufuka. Mungu anamwambia ninakuacha, utabaki, lakini ila yaumil waqtil ma'lum. Imma anamuacha mpaka siku na muda wenye kujulikaniwa, imma ila nafkhati ula, pulizo la kwanza ambalo watakufa watu wote, wa imma ila yaumi alwaqti alma'lum haythu la ya'lamuhu illa Allah, ambayo siku hiyo haijui isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ila yaumi alwaqti alma'lum, falmu'tabar ila yaumi alwaqti alma'lum la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na muda tunatamani tusogee, lakini muda si rafiki, na somo lenyewe lote utamu wake na ladha yake zipo katika aya 3-4 zinazofuata somo hili. Lakini insha Allah shekhe atakaye kuwepo kesho atakuja kuchambua hapo kuna nini. Somo lote la aya hizo kuanzia kuumbwa mwanadamu na jini, somo lenyewe limejificha katika hizo aya 4 kuanzia hapo. Hapo ndio kuna somo lenyewe kubwa kabisa la kulichukua, ndio kwenye hasilul maqal. Lakini muda si rafiki, kwa sababu kanuni maelezo lazima yawe na natija. Sasa natija iko hapo. Ukaone nguvu ya kibri na athari yake, nguvu ya kiburi na athari yake. Fa iyyaka thumma iyyaka thumma iyyaka, kibri. Lakini pia unakwenda kuona kwa maneno ya mbele ambayo Ibilisi ameomba mbele ya Malail A'la, kwa maana hakikisha sote anatutoa kwenye line, anatutoa katika njia. Subhanallah. Katika kira zote utakazo kuziona huko mbele, illa ibadakal mukhlisina, illa ibadakal mukhlasina, utaona hakuna kilichotokea. Laula Allah mahtadaina, laula Allah ma sumna wa ma sallaina. Kwa sababu Ibilisi aliahidi mbinguni, sio hapa. Mimi naondoka sawa, lakini utaona nitakachofanya. Alyawma sirta musliman yaho. Na Ibilisi ameapa mbele ya Allah atakuja kutuharibu. Halanta minal mukhlisina amil mukhlasin, wewe ni katika wale waliochujwa, wale watu supa, katika wale waliotakaswa na kumfuata shaitani, wewe ni mmoja ama wewe ni mmoja katika wale wanaofanya matendo kwa ikhlasi lillahi azza wa jalla? Kwa sababu Ibilisi kasema hayupo atakayenishinda illa ibadakal mukhlasin, illa ibadakal mukhlisin.
Somo hilo la mbele, unatakiwa ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo mimi sikuwa katika hao, nimekuwa huku. Falislamu wahdahu ni'ma, ile kuwa Muislamu peke yake ni neema. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Saizi watu wapo katika ibada ya kufunga, we saizi ungekuwa unakula nguruwe, unafanya haya na haya. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na familia zetu, azitengeneze nyoyo zetu na nyoyo za wanafamilia zetu katika imani sahihi ya kuishika dini ya Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuhamishe katika jangwa la maasi, atuweke katika uwanja wa taa, azifungue nyoyo zetu na akili zetu na nyoyo na akili za wanafamilia yetu katika kuifahamu vizuri dini yake, na aturidhie na kutuweka katika kundi la wale wenye kuridhiwa. Hadha wabillahi tawfiq.